Hivi karibuni mwimbaji wa nchini Nigeria Davido alihamia katika makazi wanaoishi mabilionea tu huko nchini Nigeria, Lagos huko ambako panaitwa Banana Island. Na baada ya kuwa amehamia huko, akawa ameweka tangazo kwamba amebadilisha namba na wale wote ambao walikuwa na namba yake atawatafuta mwenyewe. Kama hajamtafuta mtu basi ajue kwamba ndo nitolee. Aliweka ujumbe huo na kuandika, "If you can't reach me, don't reach me. I will contact you. All my life I have put people before me. I think it's time to actually live my life and take care of myself. I've changed my number. I needed some cleansing to do. Love you all." Kwamba kama usiponipata usinitafute, nitakutafuta mwenyewe. Katika maisha yangu yote nimeweka watu mbele yangu kabla yangu mimi. Nadhani ni muda sasa wa kuyajali maisha yangu na kujijali mwenyewe. Nimebadilisha namba yangu, nahitaji kusafisha kidogo. Na wapendeni nyote. Na akawa ameandika, "Please understand, see you when I drop ABT." Kwa hiyo akawa amesema hivyo, lakini sasa bado nadhani usafishaji unaendelea, kwa sababu alichokifanya sasa hivi ni kwamba ame unfollow kila mtu katika akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers milioni 17. Hiyo inamaanisha kwamba hata mchumba wake Chioma pia anaye vile vile hajabakizwa. Kwa hiyo ni zero following sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram. Haijulikani kwa nini amechukua uamuzi huo, lakini inaonekana ni kwamba anahitaji kukaa mbali kidogo na wanadamu, kujitambua kama alivyosema mwanzo kwamba anataka kufanya usafi kidogo, kusafisha. Kuna peji moja ya Instagram nimeona ametania, wanasema kwamba amesanitize peji yake. Kwa hiyo ni exactly alichokifanya kwamba anaanza upya, hataki kujua mtu mwingine anafanya nini katika maisha yake ya Instagram. Tunafahamu kwamba baadhi ya watu huwa wana unfollow watu wengi afu wanambakiza mtu mmoja tu special, kama hivi labda Davido angeamua kumwacha Chioma peke yake. Sasa hatujui kwa nini ameamua kumunfollow pia mkewe, lakini kuna tetesi ambazo tumeweka story hiyo hapa SNS kuhusiana na tetesi kwamba kuna baby mama number 4 ambaye kuna bloggers wanadai hivyo, na kwamba kuna trouble katika paradise, kuna ugomvi uliopo katika familia ya Chioma pamoja na Davido. Lakini hata hivyo Chioma amekanusha hizo tetesi za kwamba amezungumzia masuala ya unyanyasaji wa ndani, yani kwamba Davido amedaiwa amekuwa akimpiga Chioma, lakini Chioma kwamba eti kamvunja mguu hivi karibuni. So amesema kwamba hajawahi hata kumgusa, yani Davido hajawahi hata kumgusa kama kumpiga kofi ama kumfanya vyovyote, na vile vile Chioma yeye hajawahi hata kumsukuma. Kwa hiyo wanachokisema watu ni uongo mtupu. Lakini kwa hiki alichokifanya Davido, pengine kuna kitu ambacho si kizuri sana kinaendelea katika cycle yake, pengine ni uamuzi sahihi zaidi kwake, labda alikuwa anajiweka karibu zaidi na watu ambao wanamharibia brand yake ama wanamtumia tu, wanakuwa kama kupe. Unafahamu kuna huyu msanii anaitwa Peruzzi ambaye amemsaidia sana kiukweli, lakini hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anamharibia sana brand yake. Yeye vile vile alimunfollow kwanza kabisa huko nyuma. Ni msanii ambaye amemwandikia nyimbo zake nyingi ambazo zimefanya vizuri, lakini huenda hajataka tena kuwa naye karibu, na sasa hivi ndio hivyo, ameunfollow kila mmoja kwenye Instagram. Tusubiri kile ambacho anataka kuja nacho bwana Davido Adeleke. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.